Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
وفي المثالين الخامس والسادس شبه الجواد بالبرق في السرعة. Farasi amefananishwa na umweko katika kwenda haraka. Walmamduhu binnajmi fi rif'ati wadhiyai, na msifiwa amefananishwa na nyota katika ujuu na kuangaza. Min ghairi an tudhkara adatu tashbihi fi kila tashbihain, pasi na kutajwa adatu tashbihi katika tasbihi zote mbili. Wadhalika, kwa nini haikutajwa adatu tashbihi wala katika tashbihi zote mbili? Litakidi liddia, kwa kutilia mkazo madai. Bi anna almushabbaha ainu almushabbahi bihi, kwamba huyo mushabbah ndiye dhati ya mushabbahu bihi. Zaidun asadun fi shajaa, yeye ndio kusema Zaidi ndio asad, asad ndio Zaid. Ndio maana ikaitwa muakkad. Unataka yale madai yako ya kufananisha, wataka kuyatia nguvu zaidi, waondosha adatu tashbih kwa kudai kwamba almushabbahu wa ainu almushabbah bihi. Wa hadha an-naw'u yusamma tashbihan muakkada. Wa fi al-mithal as-sabi' yas'alu al-mutanabbi mamduhahu fi tadahur bidh-dhu'ri wal-hala'. Katika mfano wa saba, Almutanabbi anamuuliza msifiwa wake kwa kudhihirisha hofu na kupapatika. Qailan, hali ya kusema, aina taqsudu, unakusudia kwenda wapi? Wa kaifa tarhalu anna, na vipi unasafiri kutuacha sisi? Wa nahnu la naishu illa bika, na sisi hatutaweza kuishi isipokuwa kwa msaada wako wewe au kwa upamoja na wewe. Liannaka kalghamami alladhi, kwa sababu wewe ni kama wingu ambalo yuhyi al-ardha ba'da mautiha, linauisha ardhi baada ya kukauka kwake. Baada mautiha, baada ya kukauka kwake au kukavuka kwake. Mautul ardhi ni ile kukauka au kuwa kavu kwa sababu ya ukame, ndio kufa huko. Wa nahnu kannabti alladhi, na sisi ni kama mmea ambao la hayata lahu bighairi alghamam, hauna uhai pasi na kiwingu cha mvua. Wa fil bait alakhir yushabbihu almuraqqash an-nashra wa huwa tibu raihati man yasif. Katika ubeti wa mwisho almuraqqash anafananisha harufu nzuri, akatafsiri hapo wa huwa tibu raihati man yasif, nayo ni yale manukato au harufu nzuri ya yule anayemsifia. Amefananisha bilmiski, harufu nzuri ndio kwa yule anayemsifia, ameifananisha na almisku. Walwujuha, na akazifananisha nyuso bidananiri, na dinari. Walanamil almakhdhuba, na tindi za vidole zenye kutiwa hina, bilanami, na maua mekundu. Wa idha taamalta hadhihi at-tashbihati ra'aita annaha min naw'i at-tashbih al-muakkad, na utakapozingatia tashbihi hizi utaona kwamba ni katika naui ya tashbihi inaitwa al-muakkad. Walakinaha jama'at fi al-adah hafa wajhi ash-shabahi, lakini zimekusanya kwenye kuondosha al-adah, imekusanya kuondosha wajhu ash-shabahi. Wadhālika li'anna al-mutakallima 'amada ila al-mubalagha wal-ighraqi fi ad-di'a'i anna al-mushabbaha huwa al-mushabbahu bihi nafsuhu. Na hilo ni kwa sababu huyu mzungumzaji amekusudia kuvuka mpaka na kuzama ndani zaidi katika kudai kwamba almushabbahu ndiye almushabbahu bihi mwenyewe. Lidhalika ahmala aladah, na kwa sababu hiyo akaipuuza aladat, akaiacha, allati tadullu ala anna almushabbaha Adati ambayo inafahamisha kwamba mushabbah adhafu fi wajhi shabahi min almushabbahi bihi, ni dhaifu zaidi katika wajhi shabah kuliko ilivyokuwa katika almushabbah bihi, kwamba mushabbah katika upande wa wajhu shabah ni dhaifu kuliko katika mushabbahu bihi. Wa ahmala dhikra wajhi shabahi alladhi, na akaacha akapuuzia kutaja wajhu shabahi ambao yanimu an ishtiraki tarafaini, inadhihirisha kushirikiana ncha mbili fi sifa. Yanimu nasema namma alhaditha idha adhharahu, yanimu yudhhiru, yanimu ambayo inadhihirisha an ishtiraki tarafaini fi sifatin au sifatin, kushirikiana tarafu mbili katika sifa moja au sifa nyingi, duna ghairiha, kinyume na sifa nyingine. Wayusamma hadha an-naw' bitashbih al-baligh, na huitwa naui hii at-tashbih al-baligh, wa huwa madhharu min madhahiri al-balagha, tashbih ni madhhar katika madhahiri za balagha, wa maidanu fasihun, na ni uwanja mpana, litasabuqi al-mujidin min ash-shu'ara'i wal-kuttabi, wal-kuttabi sio wal-kitabi, al-kuttab ni medani iliyopana kwa ajili ya kushindana wenye kufanya vizuri, yani wale mahodari, kwa ajili ya kushindana walio mahodari miongoni mwa washairi na waandishi, al-kutab. Kwa ni uwanja, mlango wa tashbihi ni mpana. Unapoleta shairi zako utaleta tashbihi, mara utia muakkad, mara mursal mufassal, mara muakkad hivyo, mara baligh, hivyo katika makala na maneno yako unayozungumza kila siku. Alhamdulillah, darasa bila shaka ni sahali, hakuna ugumu hapa katika darasa hii. Mtu anaweza kujitilia ugumu kwamba balagha bwana, balagha ngumu, basi kila anachokisoma akiona, kwa sababu kashaamini kwamba hii ni rahisi. Alhamdulillah. Shida inakuja tu katika masala ya maneno ya Kiarabu, beti zile. Wakati mwingine kuna vitu huvioni kwa sababu hujui maana yake, si ndio hivyo? Kwa sasa hapa mimi nitajuaje kwamba huu wajhu shabah na mimi sijui tafsiri yake, sijui tarjama yake? Tumesema hivi, jizoeshe kusoma vitabu vya lugha ya Kiarabu, vitabu mbalimbali, lakini kwanza pata huu msingi, kwanza upate msingi. Kitabu Al Balaghatul Wadhiha ni msingi mzuri wa kukufahamisha balagha, msingi mzuri kabisa. Hatusemi ndio mwisho hapa kwamba ukishasoma kitabu hiki ushaijua balagha yote, lakini ukikijua hiki kitabu, ukikijua vizuri hiki kitabu ukakielewa, unaweza kukisoma kitabu chochote cha balagha ukakielewa, na kama utapata mushkili ni sehemu chache sana. Kwenye baadhi kule amefanya, amepunja punja, kuna mambo mengi hakuyataja katika elimu al-badii, lakini ametajwa kwenye vitabu vingine vikubwa vikubwa. Kwa hiyo kitabu hiki ni msingi mzuri sana. Vitabu vya balagha viko vingi vya kusoma, vingi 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 vingi. Nakumbuka kitabu hiki katika vitabu ambavyo vilikuwa vikisomeshwa pale Dammaj na Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, kiliwekwa katika miongoni mwa vitabu mimi nimekisoma Dammaj, katika vitabu nilivyosoma. Kisoma mwezi huu mmoja tu, tulikuwa watu kama 7 hivi. Yuko shekhe mmoja Sharifu Kiahdali akiitwa Ahmad, akiitwa Maqbul bin Ahmad al-Wajih al-Ahdali, ndio alikuwa akitusomesha. Baada ya hiki kuna kikubwa chake chaitwa Jawahirul Balagha cha Sayyid Ahmad al-Hashimi, pia tulikisoma chote. Kwa ni kitabu kizuri kabisa. Lakini kabla ya hapo nilipata tarjama ya Kiswahili.
Jana alikuwa Sheikh Riyadh akinikumbusha kule Madina, alikuwa tukipitishana hiki kitabu, akanitajia watu walikuwa tuko nao kundi kubwa tulikisoma. Kwetu akisoma kitabu hiki mara nyingi, mimi akisoma kitabu hiki na kukisomesha mara nyingi, kwa sababu ni msingi mzuri. Sina takhasus ya lugha mimi, sawa, watu takhasus ya lugha wanajulikana, lillahi alhamdu wal minna, lakini ile misingi katika lugha ya kusoma ni muhimu kwa mtu yoyote bila takhasus. Katika balagha hiki ni kitabu muhimu sana. Viko vitabu vidogo vidogo vya kuanzia. Kwa mfano wale waliosoma Mahdi Kisauni al-Islam, kuna kitabu cha balagha katika ilmu al-bayan, kitabu kizuri sana, na katika ilmu al-maani na al-badi. Alafu kwa kuna wasomeshaji wazuri. Sheikh Jafar labda atakuwa akumbuka, miongoni mwa walimu walikuwa wakisomesha pale ni Sheikh Hussein al-Habashi, alikuwa akijua al-balagha vizuri sana. Sisi tulipata Misri mmoja aliletwa pale akiitwa Hamid bin Ibrahim al-Amdawi. Alikuja mzee mmoja akiitwa Umar Dib Misri, mabrufu Azhar, alafu akaletwa huyu Hamid Ibrahim al-Amdawi. Lakini nakusudia kile kitabu kile ni kitabu kizuri sana cha kumfundisha mtu balagha, lakini vyote hivyo hiki ni kizuri zaidi, kizuri zaidi. Sasa kama utakisoma kitabu hiki, tutatoa tarjama za Kiswahili za maneno na maneno na maneno, alafu ukapata shekhe anasomesha vizuri mfasaha kwa lugha ya Kiarabu, msikilize tena, alafu sikiliza tena, alafu sikiliza tena, sawa, utapata faida. Na nasema maneno haya kwa sababu tuna kawaida ya kupuuzia mambo ya elimu. Watu wasoma huko katika nidhamia na nini. Unajua somo hili tulisoma mwaka wa pili, mwaka wa kwanza sana hivi. Msahau mimi. Kashafanya ikhtibari kamaliza, kasahau kila kitu. Hapo hamna elimu shehe. Elimu haiendi namna hiyo. Ni kupoteza umri tu. Mambo hebu tashbihi muakkad nipe. Wajua tumesoma mwaka wa kwanza sana hiyo eh? Tumesoma mwaka wa kwanza sana. Sahau mimi. Kashasahau bwana. Sasa mambo hayaendi namna hiyo jamaa. Huu ni utani katika ilmu. Kwa sababu kuna tulabul ilm, alafu kuna muhibbul ilm. Kuna watu wanapenda ilmu, yani utamwona vitabu kaingia darasani katoka apenda, lakini hayuko serious kwenye ilmu. Nao ni wengi hao. Sasa usiwe ni wale watu wenye kupenda elimu tu, yani washabiki wale wa kielimu. Huwa talibul ilmi haqqan. Ipe elimu haki yake bwana. Mimi naendelea bwana. Tuendelee. Kitabu jamani, hiki kitabu muhimu sana ukijua. Ushajua masaili haya na masala yanaanza kidogo kidogo, masala mepesi mepesi yanakwenda hivyo hivyo. Lakini sio yote mepesi. Tumeanza na mambo na mahali pagumu kwenye mukaddima, maneno na kadha kadha, mmeona nyinyi wenyewe. Sasa vitu vigumu kama hivyo umiza kichwa, alafu utaviacha vipi kirahisi? Usiviache. Iqra, barakallahu fik.
قال رحمهم الله: نموذج. قال المتنبي في مدح كافور: إذا نلت منك الود فالمال هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وصف أعرابي رجلا فقال: كأنه النهار الزاهر والقمر الباهر الذي لا يخفى على كل ناظر. زرنا حديقة كأنها الفردوس في الجمال والبهاء، العالم سراج أمته في الهداية وتبديد الظلام.
Na Almutanabbi na mambo yake hapa eh. Qala Almutanabbi fi madhi Kafur. Amesema Almutanabbi katika kumsifu Kafur al-Ikhshidi. Kafur al-Ikhshidi anamsifia. Hebu tuangalie maneno yaliyo sawa kweli. Idha niltu minka alwudda falmalu hayyinu, nikipata kutoka kwako wewe upendo, basi mali ni kitu chepesi. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, Na kila ambacho kiko juu ya udongo, juu ya mchanga ni mchanga tu. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabun, na kila ambacho kiko juu ya mchanga ni mchanga tu. Idha niltu minka alwudda, nikipata kutoka kwako upendo, ukinipenda wewe, falmalu hayyin, mali ni kitu chepesi tu. Mali nini bwana? Mimi nataka wewe unipende tu, sawa. Amwambia gavana wa Misri Kafur al-Ikhshidi, wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabun. Nataka mtu anyoshe mkono, anyoshe tashbihi iko wapi hapa, kabla ya kuangalia kwenye vitabu. Vitabu vingine vimeshafanyiwa nini, kuna ijabat pale. Nyosheni vidole niwaone. Mimi nataka vidole vingi hapa, kuna watu sio mia ngapi, sio elfu. Nataka anyoshe kidole mtu mmoja, watu wawili itakuwa aibu. Lakini nimeona kidole kimoja tu. Nani atanionyesha tashbihi? Sitaki useme kwanza mpaka nikwambie, nyosha kidole tu. Hii haiendi bwana. Kuna mtu kule, nyosha mkono juu zaidi ukuone. Kuna mwingine hapa, mwingine kule, na mwingine huku, mwingine kule mlangoni. Mbona wakutafuta namna hii? Basi mimi nakwenda hapa kwa wasati hapa. Khairul umuri awsatu, usiku pembeni huko pembeni, hapa katikati. Maalim Sheikh huyo alinyosha mkono hapa, alikaa chini. Tafadhali. Utasikika huko? Simama kidogo tuwe sauti. Min fadlik. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabun. Barakallahu fik. Jazakallahu khairan. Tashbihi kwa hapo Sasa naanza na wewe. Unyosha mkono kwanza. Sheikh atuambia wa kullu alladhi ile fawqa at-turabi turabun. Pale ndipo pana tashbihi. Tashbihi gani? Baligh. Na kuja pale. Sheikh hapo nani? Musa. Kwa nini baligh? Nyanyua sauti. Sisikii, nyanyua sauti. Unaona sauti kubwa. Li'annahu hudhifa minhu wajhu ash-shabahi wal ada. Hakuna wajhu shabahi hapa wala hakuna adat. Hata kusema kwamba na kile ambacho kiko juu ya mchanga ni kama mchanga. Nataka kusema hivyo Katika nini? Nani anaweza kujibu huko? Ni kama mchanga katika nini? Yule alionyesha mkono kuna nani? Naam. Katika asili. Naam. Katika uduni, kwamba hiki duni tu. Sawa? Wewe ndio onyesha kidole wewe, ulikuwa umejificha, sema. Adamu nafi. Kuweza kukadiria chochote adamu nafi, uduni na kadha, Basi kama hivyo. Kwa maana kama vile kwani mchanga hauna manufaa. Yaani kwa maana atakusudia kwamba kitu duni, vitu vyote au wepesi kupatikana. Kwa hiyo kile kilichoko juu ya mchanga ni kama mchanga katika wepesi wa kupatikana. Niletee dhahabu. Niletee almasi. Almasi? Niletee almasi. Ile yenyewe sasa. Haya. Kwa hiyo hii ni baligh. Hii ni baligh. Wasafa a'rabiyun rajulan faqala, bedui mmoja alimsifia mtu akasema, kaannahu an-naharu zahiru, kana kwamba mtu huyo ni mchana wenye kupendeza. Walqamaru albahiru, na mwezi wenye kuzagaza au kuangaza. Alladhi la yakhfa ala kulli nadhirin, ambao haujifichi kwa kile mwenye kuutazama. Mwingine akasema zurna hadiqatan. Unahitaji maelezo tena hapa? Semeni kwa kaannahu an-naharu zahiru, hamna wajhu shabahi. Walqamaru albahiru, hakuna wajhu shabahi. Adatu tashbih ndio hiyo moja tu. Zurna hadiqatan kaannaha alfirdausu fil jamali walbaha, Tumeitembelea bustani ambayo tumeitembelea bustani kana kwamba bustani hiyo ni Firdaus katika uzuri na kupendeza. Yafaa. Watu wa lugha wao hawana mipaka, wasema tu. Al-alimu siraju ummatihi fil hidayati wa tabdidi dhalam, mwana wa chuoni ni kama taa. Al-alimu siraju ummatihi, mwana wa chuoni ni kama taa katika umma wake, fil hidayati, katika kuongoza, wa tabdidi dhalam, na kuvisambaratisha viza. Kama giza lina wingi, basi wingi wake ni viza. Katika kulisambaratisha giza au giza jingi, na sivyo hivyo giza jingi, wengine wanasema viza.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.